Ndoto ya kila taifa kuwa na watu wenye afya njema, wenye elimu nzuri, lakini ambao wana fursa ya kuingia kwenye soko la ushindani wa ajira katika kila sekta. Hayo hayawezekani kama hatutowekeza kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la elimu. Nasema tena, nyote ni mashahidi, serikali imefanya mambo makubwa. Katika hayo ni matarajio ya serikali, lakini pia ni matarajio ya wazazi kuona matunda ya uwekezaji huu yanaliletea faida chanya taifa na mkoa wetu. Ni wakati umefika sasa kujitafakari katika kila sekta ya utendaji tunayoifanya ndani ya mkoa, kama tunaifanya kwa viwango vinavyotakiwa.
Zipo sababu nyingi za kushuka kwa kiwango cha elimu au kiwango cha ufaulu katika mkoa wa Ruvuma. Tumekuwa tukiorodhesha sababu nyingi sana, lakini mkoa umekaa na kufanya uchambuzi na kugundua kwamba sababu hizo ambazo tumekuwa tukiorodhesha hazitofautiani sana na mikoa mingine, na tukagundua Ruvuma tatizo lake kubwa ni kukosa usimamizi wa ufundishaji, na ndio maana tumeendelea kufanya vibaya. Iwapo kila mmoja wetu atawajibika katika eneo lake, Ruvuma kufanya vibaya kitaaluma itabaki ni historia.